Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Habari moto moto, yaani nakwambia kimewaka kweli kweli. Iran wameshambulia Israeli, wamechoma sehemu nyingi sana, mpaka nakwambia wale watu ambao wazima moto mpaka wamechanganyikiwa, wataanzia wapi, watafanya nini? Kila sehemu ni moto, watu wanaenda kuchimbwa kwenye mashimo kabisa, nyumba zimewalalia, yani wapo chini kabisa, kule chini, unajua kule kwenye ardhi ndio unavyowaona watu wako chini kule, wanafanya kuwachimba, kuwatoa, lakini imekuwa ni hali ngumu sana kwa sababu Iran alipiga sehemu nyingi sana ambazo hazina hata hesabu sasa hivi. Wakati wao wameshikiwa Jumanne ndio watapigwa kipigo chao cha ukweli, lakini wao wamesema hapana, hatuwezi kusubiri Jumanne, sisi tunalianzisha sasa hivi. Kama mtu wote anataka kulifuatilia tena kulianzisha na sisi twende nao. Ndio hiyo, kila mmoja ambaye wa Iran viongozi wao alikuwa anasema, mpaka yule minister alikuwa amesema sisi sio watu wa kushikiwa muda kuambiwa bana tutakuja kuwapiga Jumanne, sijui tutakuja kuwapiga Jumatatu au tutakuja kuwapiga Jumapili. Hapana, sisi muda wote sisi tupo tayari kupigana na vita na hatuwezi kukubali hata siku moja Rais Donald Trump atushikie muda. Hatuwezi kushikiwa muda, hatupo muda wa kushikiwa sasa hivi. Ilikuwa ni miaka ya zamani wakati ilikuwa inasemekana kwanza washikie muda wafanyie hivi. Kwa sasa hivi hakuna time sisi ya kushikiwa muda wala nini. Sisi sasa hivi saa zote tupo tayari kupigana na mtu yoyote ambaye atakayeingia kwenye anga zetu. Yaani ndio unavyowaona walifanya kitu cha ukweli kabisa ambao mpaka watu wote wakaanza kujiuliza imekuwaje mpaka Iran ikawa na huu uwezo wa sasa hivi ilivyojitokeza na kufanya vitu kama hivi. Yaani wakaanza kuchoma mizinga inavyopigwa, sehemu nyingi sana zimeungua za Israeli, na Waisraeli nao wanakataa kutoa siri yoyote. Lakini kuna kauli waliongeza ya kusema kwanza kwenye ile video nyingine waliotengeneza, mpaka waliweka ile video yake, alikuwa picha yake, walikuwa wanasema bana kuna kiongozi ambaye ni anaitwa Rejidin, amesemekana kuwa walimuua. Yani wanaodai hao ni Waisraeli, wanasema washamuua katika shambulizi nao walolifanya leo siku ya Jumatatu. Lakini hilo hilo tena Iran nao wanasema kwamba jana usiku ndo wamelikiwasha, wamechoma kila sehemu. Sasa hivi hizi unazoona haya kuchoma huku kote sasa hivi unavyoona hao watu wa kuchimba chimba wanaochimba hivyo sio video zilizopostiwa na Iran, hapana, ni Waisraeli wenyewe wanaoziposti. Unajua miaka hii yote Israeli walikuwa wanakataa kuonyesha chochote kinachotokea upande wa kwao, walikuwa wanaficha, lakini sasa hivi imewabidi watoe nje kabisa, hakuna kitu kinafichwa. Au ni wazima moto wanachimba kule chini, unaona wanachimba kule chini kwenda kuwatoa wale watu ambao wamefunikwa na wale mamawe, walifunikwa na hao mijengo, walifunikwa na kila kitu, lakini wanaona kwamba lazima waposti video kama hizo ili mimi na nilivyofikiria na viongozi wengi sasa hivi wanachokisema, wanasema kwamba hizi video unazoziona sasa hivi zinaanza kupostiwa na Israeli zinatoa ishara kwamba hata kama wao wakienda kushambulia wanataka kufanya kwamba kuonyesha kama hizi za kusema humu ndani mna raia, hizi sio kambi za jeshi, hizi sio nini. Kwa sababu wao mara ya kwanza walikuwa wanashambulia, mara ya kwanza vita ndio ile wameenda kuua watoto ambao ni 150 wa Iran, shule iliyochomwa. Sasa ndio hizo zilikuwa zimeleta maneno, walikuwa wanasema hii ndio mmefanya sawa sawa na Gaza na huku mmeenda Iran mnataka kufanya vitu kama hivyo. Sasa huku wanaibadilisha sasa, wameanza kuposti hizi ili zionekane kwamba Iran naye anafanya matukio kama haya na nyinyi mnakuwa mnanyamaza, mnaona kama sisi ndio tunafanya makosa, anzeni kuona. Sasa unafikiri kama habari ikianza kwenda hivyo tit and tat, unafikiri ni kitu gani? Unaona hizo hapo ni sehemu za mafuta sasa hivi Iran ndo amezichoma hivyo. Baada ya ile jana usiku unavyoona zile chimba chimba hizo zote, hizo chimba chimba, kila kitu kinachofanyika kinatokana na nini? Huu moto ambao wamechoma sehemu nyingi sana. Yaani jana usiku walipelekesha sehemu nyingi sana, hazieleweki sasa ni idadi ya watu wangapi waliokufa, ni watu wangapi wako majeruhi, lakini watu wengi sana sasa hivi inayosemekana kuwa hasara iliyowapata Waisraeli ni kubwa sana kushinda hata zile za zamani zilikuwa zinatokea, kwa sababu sasa hivi hii hali sio ile hali watu walikuwa wanaijua toka zamani. Na ukiangalia hapa unaona hii ni ile ndege ya Marekani ambayo ilianguka, wa Iran ndo wameenda hapo, ambao wanajipiga picha, wanarekodi wakiwa wanaonyesha Kwamba jinsi ndege ilivyoanguka, jinsi ilivyoteketea. Lakini habari zaidi inatokana kwamba wakiwa wanasema wenyewe Wamarekani wanasema hii ndege haikuangushwa bali walishusha wao kwa kuona kwamba iliisha mafuta na ilikuwa ni vigumu kurudi ilipotoka. Sijui ilitoka Qatar, sijui ilitoka Iraq. Nadhani imetoka Iraq kwa sababu nimeona post nyingine walikuwa wanasema kwamba ile ndege ilikuwa imetoka Iraq, so kurudi Iraq ilikuwa ni vigumu, imebidi tu wakaishusha hapo. Lakini jinsi unavyoiona ilivyovunjika vunjika hapo, yani moshi sijui nini, yani hakuna kifaa hapo unaweza ukasema hiki ni pua, hii ni bega, ili ni nini, ili mabawa ya ni nini, kila kitu kimeteketea. Sasa wao wanasema kwamba ni ndege wamefanya kuishusha wenyewe, lakini sio ndege Iran walioishusha, wala sio kitu chochote Iran wamefanya. Lakini wa Iran wenyewe wanachodai wanasema kwamba hapana, hii ndege tumeishusha sisi, kwa tulioipiga ile mzinga ndio ikaanguka, lakini ukweli anayejua ni wao wenyewe. Hii ndio habari ambao Waisraeli sasa hivi walioitoa ya kudai kwamba huyu kiongozi wamemuua. Israeli ndio wanaosema, unaona kule juu, unaona Israel Defense Force has announced that eliminated for the bridge General Hajid. Huyu ndio anaosemekana kwamba wamemuua katika shambulizi la jana usiku ambao leo Jumatatu kuamkia. Sasa ukweli na uongo anayejua ni wale wapo kule, lakini redio zote zishaanza kuposti kuwa huyo amekufa, lakini upande wa Iran kabisa bado hakuna posti yoyote iliyotoka kuhusu yeye. Sasa hatujui ipo vipi, lakini tunazidi bado kuzisubiri, kama zikitokea ndo hivyo, tujue ukweli ni yupi na ni kweli au sio ukweli. Lakini Israeli ndo wameposti wakiwa wanadai kwamba wamemuua katika shambulizi lao la jana usiku. Sasa wakati hii vita Israeli ikienda kugusa kule na Iran, unajua inavyofanya ni kama vile walivyofanya mashambulizi yao waliowapelekea makubwa sana, ambao unaona mpaka sasa hivi hao wote wanachimba hapo, au ni wazima moto. Wazima moto wanaenda kutoa watu, wanaokoa watu kwenye mashimo huko ndani yaliyoangukiwa na zile nyumba, kwa sababu ukiangalia hii picha kwa umbali unaweza ukafikiri bana hapa ni Gaza au ni wapi. Sio Gaza wala sio Lebanon wala sio Iran. Hapo ni ndani ya Israeli vitu vinavyofanyika sasa hivi, kwa sababu ni hali ya sasa hivi inavyofanyika, mambo yamekuwa ni mengi sana, na bado wanaendelea kwa kudai kwamba sisi atakayetusema sisi vibaya na sisi tuna deal naye, kwa hivyo hivyo yeye anavyotaka na sisi tunaenda naye hivyo. Yani mambo yamekuwa ni mengi kwa sasa hivi. Hapo tuliposimama vita inazidi kuharibika, so vita inazidi kwenda vibaya sana na inazidi kuharibika saa baada ya saa. Kila upande ukiangalia sasa hivi ya vita inazidi kuwa mbaya, wakati kesho ndo siku yenyewe ya Jumanne Donald Trump alioshika masaa 48 sasa, lakini kabla haijafika masaa 48, Jumatatu ndo ilisemekana kwamba itakuwa ni siku yenyewe ya kujua ukweli, na sasa hivi ni jioni ya Jumatatu ninavyorekodi na nyinyi hii video ni saa 11 na dakika 37 za jioni. Sasa hivi mpaka sasa hivi hatukusikia ripoti yote isipokuwa tu ni yale mashambulizi ya jana usiku yaliyofanyika, lakini toka mpaka sasa hivi hakuna chochote tunaweza tukasema kimejiri kipi ambacho labda Marekani wamefanya au Iran wamefanya au kuna maongezi yamefanyika au pande zote mbili labda wameelewana. Hakuna chochote kilichosemekana. Unaweza ukafikiri kwamba hapa maneno tayari yashanyamaza au kuna kitu gani au kuna kitu gani hapo sasa hivi pande zote mbili wanategeana, kwa sababu Iran imekataa kusikiliza chochote. Wao ndo wanadai kwamba hii vita tuko nao sisi mkononi, si ndo tunaweza tukaleta amani, si ndo tunaweza tukaendesha hii vita, lakini hakuna nchi yoyote au hakuna mtu yoyote anaweza akaja mbele yetu na akatuambia bana, simamisheni vita au fanyeni hivi tunavyotaka sisi ndio ikawa amani. Hapana, hii vita wameianza wao, sisi ndo wa kuimaliza. Wao ndo wa kwanza tu, lakini kuimaliza inasubiriwa kwetu sisi kama Iran ndo tuimalize, lakini wao wasija kajitangazia kwamba wameanzisha vita tena kuimaliza iwe kwao. Hapana, kwao sasa hivi kumaliza hakuna. Kumaliza watusubiri sisi tuimalize. Yani sisi ndo watu wa kumaliza hii vita, sisi ndo wa kusema chochote katika hii vita. Wao tayari washalianzisha, wasubiri tu matokeo ya kumaliza, tutaimaliza lini na tutafanya nini. Kama wao wanataka kweli tumalize hii vita, lazima wafanye vitu tunavyovitaka. Kwa mfano kama vile tunataka yani jeshi la Israeli, la Marekani na la Israeli litoke huku Middle East yote, yani tusiwaone huku nchi za Waarabu, wote watoke, na hivi viwanda vao watoke na watupe uhuru kila kitu tukiendeleshe sisi. Wakati hiyo Hormuz mpaka sasa hivi bado ipo kwenye mikono ya Iran. Iran ndo wanachukulia watu ushuru ili meli zipite, kwa sababu Iran ndo inatoa ushuru sasa hivi. Semeni unatoa shilingi ngapi? Hela kadhaa, lete, pita. Wewe unatoa shilingi ngapi? Hela kadhaa, pita.
Ndio wanaanza kutengeneza hela kutokana na pale Hormuz sasa hivi. Na Marekani inajitahidi sana afungue pale, na kila kauli wanaosema wanasema kwamba tuko tayari kufungua hii Hormuz kwa vovote itakavyokuwa, lakini bado haikupatikana uhakika wa kufungua wala chochote, kwa sababu Iran bado imesimama na kukaza pale pale ya kudai kwamba hatuwezi kusimamisha hii vita, wameshatuanzia wao, ndo wameua watu wetu, wao ndo wametufanya kila kitu, sasa hivi hatuwezi kukubali. Na bado Marekani anaongea maneno makali, kadiria Marekani anavyoongea maneno makali, na sisi tutaendelea na hii vita. Kama ni wanataka iwe na amani, amani irudi kama vile vya zamani, Donald Trump asiongee maneno makali na asituthreat ya kutuambia kwamba nitafanya hivi nitafanya hivi. Hapana, hakuna muda wa kuambiana bana nitafanya hivi wala nitawafanya hivi. Huu sio muda wake sasa hivi. Kila mtu sasa hivi ana uwezo wake, anaweza akajidhibiti, anaweza akafanya chochote. Kama yeye anaona kama anaweza akafanya chochote, sio muda wake, hawezi kufanya chochote kwa muda huu. Kila mtu anajua anachokifanya ni kipi kwake kizuri na kipi kwake kibaya. Bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.